Za nini? Za afya katika kitabu cha Dunia Yangu Bora. Aina ya kwanza, aina ya pili, na aina ya tatu au kiroho, aina ya nne na aina ya tano. Sasa kuna vitu viko hivi. Sasa tunaashumu kwamba huu ndio moyo wako, ndio nini?
Moyo.
Moyo wako. Sasa katika moyo huu, moyo umebeba vitu vingi sana. Ingawa moyo, kitu cha kwanza ambacho kimebeba moyo ambao umebeba ni kitu ambacho kimebeba nini? Kimeundwa na nini? Soma wote. Mwili, sawa eh? Mwili umebeba ambao moyo wako uko ndani, hatuwezi tukafanyaje? Ukauona kwamba moyo wako ni mkubwa au ni mdogo, au moyo wako unadunda au haudundi. Sawa? Aina ya kwanza ya moyo ambao umebeba kitu kinachoitwa mwili. Sasa ili uwe na mwili timamu, ili uwe na mwili sasa, na mimi na mwili wote, lakini mwili wangu, katika mwili wangu kichwa, miguu, masikio na mdomo na vidole. Je, katika huu mwili, je, kuna akili? Sawa? Sawa? Eh? Akili ipo? Sawa? Eh? Lakini katika tukishaangalia baada ya kuangalia akili, yaani kwanza mwili unabeba vitu ambavyo, yaani sehemu ya kwanza ili tuweze kujua kwamba huyu mtu ana afya, kwanza lazima uwe na mwili ulio timamu, sawa? Lakini pia lazima tuangalie, je, akili yako iko timamu? Sio, unanielewa? Lakini baada ya kuangalia akili yako iko timamu, lazima tutaangalia huo moyo wako, je, una imani? Sawa? Imani, sawa? Imani ni kuwa na hakika na mambo ambayo nini yasiyoonekana. Lakini sasa tunaangalia katika imani yako. Unajua kuna watu wana imani ndogo sana. Sawa? Kuna watu wana imani ndogo sana. Kwenye maisha kuna watu wanapenda sana kujifikiria fikiria. Wanapenda sana kuishi kwa maisha au katika jamii. Yaani mtu anakuwa na wasiwasi muda wote, anakuwa na pressure muda wote, yaani yeye hajiamini amini. Mwalimu labda akakaa tu pale nani, haya habari zake achukua zake labda fimbo tu anachezea fimbo. Oh, mwalimu kuja kupiga. Tayari kashaingiza imani ambazo hata mwalimu hana. Sawa? Kwa hiyo lazima uwe na roho ya kufikiria kwa kina, uwe una afya, uwe una imani kiimani. Sawa? Uwe una afya kinini? Kiimani. Lakini pia katika vitu vyote hivi ambavyo umeona, je, kuna kitu kinachoitwa moyo umebeba kitu kinachoitwa nini? Hisia. Sawa? Jaribu kujizuia katika hisia zako zote, sio hisia tu. Tena kuna hisia nyingi, sawa? Sawa? Kuna hisia nyingi. Kwa hiyo lazima ujue kujicontrol. Sasa labda hisia za kulia, hisia labda za kimapenzi, labda hisia za maumivu. Kwa hiyo lazima ujue kujicontrol katika haya mambo nini? Katika haya mambo. Labda hisia za furaha imezidi sasa mtu mpaka inapelekea kufanya nini? Kufanya vibaya. Kwa hiyo lazima ujue nini? Kujizuia katika nini? Katika hisia. Lazima kuwa una afya njema katika hisia zako, sawa? Lakini pia katika nini? Katika jamii. Katika nini? Katika jamii. Baada ya mambo yote haya, je, uwe una afya njema katika nini? Katika jamii. Ili jamii kuone una afya njema, kwanza lazima utende matendo mema katika nini? Katika jamii. Hapa shuleni, uko shuleni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kusoma, sawa? Je, elimu ambayo unaipata wewe, sawa? Elimu ambayo unaipata wewe unaisaidiaje jamii yako kama iliyokuzunguka kupitia nini? Kupitia elimu unayofanyaje, unayoipata. Kwa hiyo lazima tujue kwamba jinsi ya kuifanyaje, ya kuisaidia nini jamii yako iliyokufanyaje, iliyokuzunguka. Tunaelewana jamani? Tunaelewana mpaka hapo? Je, nani na swali mpaka hapo? Nani hujaelewa mahali? Naomba niulize swali. Kabla sijaendelea na mada moja hapa inayoitwa mahitaji ya kimwili.